Amjambo, amjambo tena wa ndugu zangu wa Kongomani, tunakia kuwasalimu kila mtu kwa jina yake. Ni wenu mtoto wenu Mkongomani halisi aliyekubali kufia nchi yake, mzalendo. Tunakuya kutosha message yetu kwa wandugu wetu wa Kongomani. Tunakia kubambia wandugu, affrontement yenye ilipitikana depuis le 23 tilo le 25. Natumaini Mungu anatusaidia, ushindi unakuya kwetu. Mulisikia ma message, mnasikia ma message mu réseaux sociaux fasi yote, mnasikia kama ba FARDC walipigwa mu zone Makobola, bazalendo walipigwa, wanakimbia, banapana, banacéder tena Makobola. Mais muyo saa hii Makobola iko libéré. Na saa hii Katongo Kigongo ndo kwenye moto inaanza kulilia saa hii, ndo kwenye moto inakuwa saa hii. Mu plateau ba M23 walipigwa, mu Moyen Plateau ba M23 walipigwa, kote yote balipigwa. Sasa leo M23 mwenye alikuwa débordé mu plateau banapigwa, nawaza msha kupata maimage, banapigwa mubaya sana. Munapata maimage ya munani ya mu Moyen Plateau banapigwa na mkotea balabala mu banapigwa mubaya sana. Atupende kupartager mamaiti, atupende kupartager ma blessés, mais tunapenda kupartager ma victoire. Ndio maana tuache marenseignement ya kupana maplan ya bazalendo, tuache marenseignement ya kuisha wakongomani benzako. Tusaidiane kufanya renseignement kuyua nani adui na kuyua nani mzuri, tujuane. Pourquoi tunasema tujuane? Parce que ukombozi unakuya, gouvernement yetu inasoutenir bazalendo bien, hapa décision ni kukamata Uvira na kupanda kupita pita ti Bukavu. Tunabaomba sana ndugu yangu wa Kongomani, tuache trahison yenye tunapendaka kubakia nayo, tuache trahison, tutumikie nchi yetu, tupiganie nchi yetu, tukuwe na buchungu ya nchi. Mtu auzisha kwabo, weka moko mtu wa Uvira ukamate tu makuta ukule na ya M23 unauzisha kwenu, kisha weye baba yako utamweka wapi? Mama yako utamweka wapi? Juu uzishe kwenu, basha kuzia nyumba Bulaya, kwa hiyo kubeba bandugu yako wanaenda Bulaya. Bandugu yangu Wakongomani, tukwe vigilant, tuache kuuzisha kuma nyumba, tuchunge kila mtu na kwabo. Kwabo na mtu ndo kwabo na mtu. Pale unakula makuta M23, unajunga na M23. M23 ni mwizi. M23 iko mkombozi, ni mwizi. John tunasema ni bamwizi. Angalia baliba mamashini munani muzone muruberizi kule, baliba mamashini ya kujenga na ya kusaidia mama ya kutengeneza mihindi bunga semoule, na banaiba mamashini ya kuona nalimia ba mama mashamba, baliba banabeba Rwanda. Eske ni bakombozi? Bakombozi wanaketa na kutanisha maanje, wanaiba wanapeleka Rwanda. Eske ndo vile tunapatana nabo, mnakia kutukomboa, mnaanza kutuiba. Angalia banaiba magari yote kwa entrepôt yote banaiba kwa entrepôt, banaiba magari yote ya bapatro baliachaka pale ba dédouaner yote ilienda Rwanda, magari yote naibiwa. Hapa ni bakombozi wala ni bamwizi? Mnajitapa seme nani armée révolutionnaire. Armée révolutionnaire banakia kufanya nini mu pays yetu? Banakia ndo iba. Mtu mkombozi anakuya iba, banamwambia jiretire ko naandika taxe ya 60 ya 65 millions. Mtu anaweza kuandika taxe ya 65 millions aseme juu niachilie Uvira, munipatie taxe ya 65 millions ndo niachilie Uvira. Eske ule ni mkombozi anakia komboa inchi wala anakia iba? Bakongomani vya ndugu yangu, tufunguke akili. Tutadanganyika tu bure na kamakuta. Ile makuta wanakupatia ni makuta basha iba manje, banaiba mamashini, banaiba Rwanda, banakia banaleta makuta kule, banakia kupatia wewe mkongomani uwe bandugu yako. Tuache ile tabia. Unaona bandugu yangu bakongomani, tuache ile tabia kusoutenir mwizi. Unasoutenir mwizi kwenu, unasoutenir mwizi. Mtu akia kuiba baba yako. Unasoutenir mwizi. Soit unasoutenir M23. Banaiba gari ya baba yako aliuza kama ni 100,000 dollars iko pale ku frontière. Banaiba. Ile makuta wewe walikupatia kama ni kama dolari ubaunge mkono. We sasa babako anaomba wala anafaidika? Si babako anaomba, banamwiba magari. Banaiba bitu, ba M23 banaiba, banaiba Rwanda. Bitu vinaanza ibiwa Mkongo vinaenda Rwanda. Pourquoi tunasoutenir wale watu? Ni ba mwizi. Ukia kutosha message yetu ya kwanza, tunaambia wandugu wetu wa Kongomani, mjikaze sana. Muweke chakula manyumba bandugu wenye bako mu niveau Uvira.
Kawizi, Kiliba, Sange. Juu vita yenye itapiganiwa hapa hapa Uvira itapita pita, haitakuwa kusimama seme tusimame tufungie frein hapa, tusimame tufungie frein hapa. Itakuwa ni kupita pita kuenda ti Sange, Sange Luvungi, Luvungi Kamanyola. Souvent tunalilia sana bandugu yetu biko hapa Uvira, muweke chakula mumanyumba, mweke chakula mumanyumba, mweke chakula mumanyumba, mweke chakula mumanyumba juu basaidie, kwa sababu tunasema mweke chakula mumanyumba kwa juu adui ana na nguvu. M23 hayukupigana, alikuwa anazoea system ya kupigana na drone. Leo drone inamwachilia, drone apigani tena na drone, apigani tena na drone, drone nakosa position, drone anashindwa kupiga, anapigwa mbaya. Muniveau Luanga, gari yake ya munition yote ilisambuliwa na Sukhoi. Sukhoi ilisambula gari ya munition yote yenyewe walikuwa wanajivimbisha ya kukamata zone ya Baraka, yote ilisambuliwa muniveau Luanga. Na hapa sasa hivi wanakimbia wanakuwa muniveau ya Katongo, biko wanaenda Uvira. Tunalilia bandugu yetu Wakongomani wenye wako mzone ya Uvira, mujikaze sana, mwatoke mu nani ya bara, mu kote ya balabala, kila mtu kwake. Amutajua banasemaka siku Mungu atakuja, Yesu atakuja kama mwizi, na ndio siku mzalendo na FARDC bataingia Muvira nao batakia kama wamwizi. M23 iliingia kasa mwizi na sina tutabatoza sasa vile ba mwizi na tutaingia na sasa vile ba mwizi. Ndio maana mjikaze, muache kuzunguka zunguluka ovyo. Hii wakati ni wakati ya mubaya. Adui iko mnivoa Katongo saa hii iko napigwa, iko mnivoa Katongo ashapigwa, iko nakimbia. Mujikaze sana, mweke machakula wa manyumba. Swate kesho wala kesho yake Uvira inaweza kamatiwa, inaweza gombolewa mu mikono ya sisi wazalendo na FARDC. Tunaomba sana bandugu yetu wa Kongomani, mweke chakula manyumba, mweke chakula manyumba, na wenyewe bana walijiunga na M23 mwanze kukimbia, paske moto yenyewe nakuya tuya bata chakula sema huyu ni huyu, itakuwa ni kupita pita nabo kabisa. Wataenda kamatia freno wapi? Kamanyola ndio kwenye freno itaenda kufungiwa kwanza. Ndio ile bandugu yangu tunabalilia sana bandugu yangu wa Kongomani, mwijipositionne bien, mwache kuzunga zunguluka ovyo. Hii ni wakati ya mubaya, msikie kufa na mabali perdi, wala sikie kwanga mambiskada ba M23 wakuwe wale wakubebeshe musumba utubebe maarme. Ndio ile bandugu yangu tunawalilia sana na tunawaomba sasa, hatutapenda tupoteze hata mtu mmoja mwa hii vita. Ndio maana tuache trahison, tuache trahison bandugu yangu wa Kongomani, tupende nchi yetu, tupende nchi yetu. Mtu nchi ndio kwabo, hata kwa baréfugiés. Angalia baréfugiés bandugu yetu, baréfugiés biko mu Burundi, angalia gisi banateseka, chakula kukula, gisi ulikuwa nakula kwenu, mnakula kaunzu, tunakula muse mkaka hapa tunashiba. Me Burundi hautaikula, ifo kule maragi huko mkambi. Kesho nawe kama unatrahir nchi yako utaenda wapi? Bandugu yangu wa Kongomani, bientôt Uvira kwa nakombolewa, Uvira kwa nakamatiwa hapa kesho, kesho yake Uvira takamatiwa. Musaliti utaenda wapi? Hmm? Mwivwa we mwivwa, mwivwa, mimi niko nasema mwivwa, utaenda wapi? Eh? Unasaliti tu wenzako bandugu yako wa Kongomani, unaenda kujiunga na ba M23, unaenda kujiunga karoti karoti, unawaza sema kule utapata maisha ya kudumu milele. Unajitafutia ni kifo, ni kifo, hmm? Ni kifo unajitafutia ndugu, haiko sasa unamaliza mwiva anajitapa sasa. Mimi kama nabambia Uvira takamatiwa, ni kweli nabambia meuye kama leo Uvira ko nakamatiwa kwa mikono ya bazalendo. Sasa mko entouré, mtakosa kwa kuingia kwa kutokea. Kuna renfort kutoka Bukavu kuingia Uvira, muyue ile. Kama mko na nguvu muingize renfort iwe usiku iwe mchana, mtakufia munjia, batabamaliza na batabasambula mwe bote. Hakuna renfort itatoka Bukavu ingie Uvira tena leo. Mupime muone kisi mtayamba mavi mwele plaine. Mupime kama mnaya kusécuriser, mke mna sécuriser, muileta hata moto blindé itasambuka, itasambuliwa. Kama ile auto blindé kwa natembea bila carburant itasambuliwa kupitia réservoir, itaisambula réservoir, itasambuliwa, itawaka moto. Ndugu yangu Bakongomani, tunaenda wapi? Si benye tulijunga bale batu bandugu wenye balijunga na M23, munaenda wapi? Position ni wapi, eh?
Leo tunakuwa wapi? Inchi tunaibeba wapi? Unauzisha nchi yako, unataka kuwa réfugié, baba yako akuwa réfugié, mama yako akuwa réfugié. Mais uangalie bandugu wa Kongomani biko humu, mtu anajiunga na M23, mais baba yake na mamake biko mkambi ya Burundi, banateseka. Unauzisha inchi, c'est comme si unauzisha kwenu, mama yako anaenda kuteseka inji, baba yako anaenda kuteseka inji, bulongo ya bakambo yako wewe unaitika kuipana, muzimu ya tate yako inahuzunika. Bandugu yangu Bakongomani, Joele, Joele na mnono Joele, unaenda wapi? Uswandiza mec de la ville Uvira, unaishia wapi mtama? Uvira kuna kamatiwa hapa kesho, kesho yake Uvira kuna kamatiwa. Munajitapaka mko na renfort, muongeze renfort, msichoke, muongeze, mutaisha. Benye bali déborder mo plateau, muko wapi sai? Bote banaisha. Bote banaisha mo plateau. Muko wapi? Muendelee kurenforcer. Muye arme ya leo haina ya zamani, nguvu ya leo haina ya zamani, moto yenyewe inakuwa leo haiko ya zamani. Ba M23 bayo kupigana, musha kuzoea ile vita ya drone na auto blindé ko napiga basi, amuye vita ya kupigana échange de balle, amuyu wake kupigana. Sasa na shie bazalendo na ba FARDC bana baleta mtactique yote ya drone, ya auto blindé, ya kupigana face to face, ya arme yote mtakuya nayo na mumai Dragila na bapiga mumai Dragila na bapiga na mféliciter mzee Dragila sana, alibapiga pale ile arme yao ilikuwa pale Makobola pale, ile arme mlikuwa mnavimba nayo kichwa sana 12.7, ile 12.7 yenu mlikuwa mnavimba nayo pale kubilima. Mais Dragila lipiga ile arme ile na kasambarisha watu wote pale na bakarécupérer inaenda na ndio liwavunja nguvu, mnaamua kureculer. Bandugu yangu Makongomani, tunaenda wapi? Bandugu wenyewe walijunga na badui, tunaenda wapi? Tunaenda kushia wapi? Hmm?